A lot of prophecies that has been prophesied by the man of God, Prophet Clear Malisa, it come to pass. It is amazing. During the Sunday service on 20th of September, man of God, Prophet Clear Malisa, prophesied about the accidents that will happen on next week. Here, this is what the man of God said.
Asubuhi ya leo I had a vision
This morning nilipata maono ya wiki inayokuja,
of next week. I saw a car accident.
ajali ya gari.
So we are going to pray
Kwa hiyo tunaenda kuomba
to cancel any serious car accident.
ifutike, isitokee ajali yoyote ya gari. I cancel any spirit of accident for all the Tanzanians,
Kwa Watanzania wote, kwa watu walio kwenye shughuli za uchaguzi,
for the people who are in politician, for the campaigns.
kwenye campaign, hakuna atakayepata ajali.
No one shall get an accident.
I cover them all with the blood of Jesus.
Ninawafunika wote kwa damu ya Yesu.
I stop accidents to all my church members.
Ninazuia ajali kwa watu wote hapa kanisani.
I cover you with the blood of Yeshua HaMashiach.
Ninakufunika kwa damu ya Yeshua Yeshua.
God, you called me to be the voice in this nation.
Mungu umeniita kuwa sauti katika hili taifa.
The way God, you protected us from Corona,
Jinsi Mungu ulitulinda kwa ajili ya korona, ni jinsi ile ile unaweza kutulinda tena, na unaenda kutulinda.
in the same way, you can protect us. And you are going to protect us. We love you, Jesus, because you love us.
Tunakupenda we Yesu kwa sababu unatupenda sisi.
You reveal to redeem.
Unafunua ili kuokoa.
Our leaders shall never be a victim.
Viongozi wetu hawatakuwa waathirika.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Within 24 hours, the prophecies come to pass. This show what a mighty God we are serving. Absolutely, God is still speaking through the mouth of his prophet, Clear Malisa.
Wakati tunakaribia Kahama mjini, eneo linaloitwa Nyambura, nimepata ajali mbaya, siamini kama nimetoka salama. Gari yangu na wasaidizi wangu haifai. Ukiniambia tumetokaje, siwezi kukwambia, lakini Mungu ana mapenzi mema na nchi hii. Mungu ana mapenzi mema na nchi hii, lakini na Watanzania kwenye uchaguzi huu. Tulikuwa watu wanne kwenye gari, mimi, dereva wangu na wasaidizi wangu wawili, wote tumetoka salama. Ni vimichubuko chubuko.